Movie inaanza mwamba akiwa amelala. Mara simu yake inaita. Kuangalia jina, kumbe ni mpenzi wake ndo anampigia. Leo ni siku yao ya harusi, na hapa binti ndo anampigia baba harusi mtarajiwa ili amsisitize kuamka na kujiandaa mapema kwa sababu yeye tayari anafanyiwa makeup ya harusi. Du, yani siku ya ndoa yangu ifike afu nilale usingizi kama huyu mwamba, sidhani kama nitaweza kulala, maana nitakuwa nawaza kuoa tu siku kucha. Sijui huyu mwamba imekuwaje analala mpaka anapigiwa simu na mpenzi wake kumsisitiza kujiandaa mapema wakati ni siku muhimu kwao. Aise, mwamba anaitwa Stani na huyo bibi harusi mtarajiwa anaitwa Christina. Sasa Stani amemaliza kuongea na mke wake mtarajiwa, ndo anataka ashuke kitandani ili ajiandae. Akajishika kwenye paji lake la uso kuangalia vizuri, anashangaa kuona damu mikononi mwake. Kuangalia pembeni, anaona kuna binti kalala. Akawaza amfunue shuka ili ajue ni nani. Alivyomfunua shuka na kumuona, mwamba alishtuka kinoma. Stani akaanza kupanic pale na hajui cha kufanya. Binti alikuwa anavuja damu sehemu ya tumboni, yani kama vile kachomwa na kitu chenye ncha kali. Kutokana na ile hali aliyoiona, akapatwa na kichefuchefu, akaenda kutapika na kunawa mikono kwa ajili ya kujifuta zile damu alizozishika. Baada ya muda kidogo, mlango wa chumbani kwake ukawa unagongwa, akawa anaenda kufungua, lakini akiwa na wasiwasi kinoma. Kufungua mlango, kumbe ni rafiki yake ambaye anaitwa William, ni rafiki yake wa karibu sana. Akamueleza kuwa huyo binti ambaye unamuona hapo amefariki na mimi sielewi nini kimetokea. Jamaa akawa anafikiri rafiki yake anamtania, akamwambia mfunue shuka umwangalie. William akaenda taratibu kufunua shuka, alichokutana nacho na yeye akaanza kuogopa kinoma. Muda huo huo Christina akampigia simu Stani kumuuliza kuwa tayari ameshajiandaa na ndoa. Stani akasema tayari nimeshajiandaa na muda si mrefu nitakuwa huko, lakini kama unavyomuona yuko anaongea akiwa na wasiwasi. Stani na rafiki yake wakaanza kushauriana kitu cha kufanya. Walichokiwaza sasa ni kuchukua maiti na kwenda kuitupa. Walivyokuwa wanaenda kuitupa maiti, wanasimamishwa na polisi na kuambia kuwa wanataka kukagua gari, lakini jamaa anawazungusha polisi na maneno tu, so wanajua walichokibeba kwenye gari. Stani na rafiki yake walichokifanya, wakawazimisha polisi na kuondoka chap chap. Do, mbona kama vile kuna kitu hakipo sawa? Maana haiwezekani Stani na rafiki yake waweze kuwapiga polisi kirahisi hivyo, ila tutajua tu. Baada ya kuwakimbia polisi, wakaenda kuutupa mwili baharini. Christina huku ameshapambwa vizuri, akaamua mpigie simu Stani, lakini simu ya Stani ikawa haipatikani. Akaanza kupatwa na wasiwasi. Stani na rafiki yake baada ya kuutupa mwili baharini wakarudi nyumbani, ndo wanajiandaa hapa ili waelekee kwenye harusi. Ghafla mlango unagongwa. Wanaanza jiuliza nani atakuwa anagonga mlango. William akaenda kufungua. Kufungua mlango, anaingia mdada ambaye hata hawamjui. Binti akajitambulisha kuwa anaitwa Vera, amekuja kumfuata dada yake ambaye anaitwa Ella kwa sababu jana usiku alimwambia kuwa atakuwa hapo. Jamaa akagoma kabisa kwa kukataa kuwa huyo binti hawamjui na usiku hakulala na yeyote. Binti kuangalia kitandani akaona pochi ya dada yake. Hapo akawauliza, kama dada yangu hakulala kwako, hili pochi lake limefikaje hapa? Kwa hilo swali Stani ikabidi awe mpole tu. Binti akataka kupiga simu polisi. Stani akawa anamwomba binti asipige simu polisi, wataongea tu. Huku nako Christina ambaye ni biharusi kwa sasa, yeye na rafiki yake wakaamua kumfata Stani huko huko kwake, maana kila wakimpigia simu hapatikani kabisa. Tukirudi kwa kina Stani, wakiwa wanaendelea kumwomba binti asipige simu polisi, mara wanaingia polisi wakiwa wameshika bunduki zenye ujazo wa kutosha na kumweka Stani na mwenzake chini ya ulinzi. Nani kawapa taarifa polisi? Mimi na wewe hatujui. Walipofika nje, Christina na rafiki yake ndo wanafika na kumkuta Stani na rafiki yake wamewekwa chini ya ulinzi. Stani alichokifanya akachomoa bastola moja kutoka kwa askari na akamteka rafiki yake huku akiwa anaelekea nje ya geti. Mkisogea nitaua yeyote aliyoko mbele yangu. Alipofika nje akiwa amemteka rafiki yake, akaitupa bastola kisha wakakimbia. Polisi na wenyewe wakaingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuwafuatilia Stani na rafiki yake. Walipoelekea, walikuja moja kwa moja kwenye nyumba ya William. Hawajakaa hata kidogo, polisi na wenyewe wakawa wameshatimba mlangoni na kuambia kuwa najua mpo humu ndani, kwa hiyo jisalimisheni nyie wenyewe.
I know you are in there. Open the door and surrender yourself.
Polisi walivyofanikiwa kuingia ndani hawakukuta mtu. Kumbe miamba ilipitia mlango wa nyuma na kuruka ukuta. Wakaenda kupanga gesti. Wako wanawaza kitu cha kufanya. William akamwambia Stani kuwa anasikia njaa, kwa hiyo inabidi afuate chakula. Lakini William akamwambia Stani kuwa atakaporudi atagonga mlango mara tatu, na mlango ukigongwa zaidi ya mara tatu asifungue, maana yake atakuwa si yeye. William baada ya kumpa hayo maelekezo rafiki yake akaamua kuondoka. Baada ya muda kidogo, Stani akasikia mlango unagongwa.
Tena umegongwa mara tatu kama alivyokubaliana na rafiki yake. Akaenda kufungua mlango, mara pap anakutana na bomba imeelekea usoni kwake. Kitaalamu inaitwa tikisa kichwa ni kumwage ubongo. Polisi ndo ameingia na bado hatujajua nani anawapa taarifa polisi kuwa Stani na rafiki yake wanapokimbia kujificha. Stani akawa hana namna nyingine ya kufanya, kwa hiyo ikabidi akubali kutiwa pingu tu. Stani kwenye chumba cha mahojiano na polisi akaanza kuongea ukweli. Ilikuwaje mpaka binti ambaye ni marehemu alifika ndani ya chumba chake? Ilikuwa hivi, siku moja kabla ya sherehe ya ndoa yake alienda klabu kujirusha kidogo, na ndipo alipokutana na huyo binti, tena wote wakiwa wamelewa kinoma. Stani akamchukua binti na kumpeleka nyumbani kwake, tena wakiwa wamelewa. Baada ya kufika nyumbani wakafanya vitu vyao. Ilipofika asubuhi ndipo akagundua mkono wake una damu. Baada ya hapo ndipo akagundua kuwa binti amekufa, na wakaenda kuutupa mwili wa binti baharini. Jamaa akamaliza kutoa maelezo yake. Siku iliyofuata Christina akaamua kumfata Stani na kumwelezea kuwa anataka yeye ndo aisimamie hiyo kesi kwa sababu ni mwanasheria pia. Stani alikubali, na hapo ndipo Christina akaanza kufanya upelelezi wa kutosha. Hii ni sehemu ya kwanza ya movie hii inayoitwa One Last Bite. Tukutane sehemu ya pili ya movie hii. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.